Na kuitendea kazi. Ilikuwa ni namba 1, lakini leo tunaliendeleza somo letu, siri iliyopo katika kuisikia sauti ya Mungu na kuitendea kazi, namba 2. Amen. Tutakuwa tuna maandiko tofauti kabisa na maandiko ambayo tulisoma Jumatano. Hebu andika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8. Mwanzo 3 mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema kwamba siri iliyopo katika kuisikia sauti ya Mungu na kuitendea kazi. Naomba usome kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17. Andika Warumi 10 mstari wa 17.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ninayependezwa naye. Tumeshamaliza kuandika sote. Naomba mtazame. Somo letu linasema siri iliyopo katika kusikia sauti ya Mungu na kuitendea kazi. Kwa nini tunasikia? Mungu wakati anaumba mwanadamu aliweka kila viungo na kazi yake. Kila kiungo katika mwili wa binadamu kina kazi yake. Ndio maana Mungu akamfanya mwanadamu kuwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweka macho, kazi yake ni kufanya nini? Kuona. Akatupa masikio kwa ajili ya kusikia, akatupa kinywa kwa ajili ya kuongea, akatupa ulimi kwa ajili ya ladha, mikono na vitu vingine vingi vingi vingi. Mungu alitupatia kwa kazi maalum na kwa sababu maalum. Ndio maana Mungu alifanya nini? Alituumba. Kwa hiyo tutakubaliana hapa sote. Kumbe Mungu kuniumba kwangu mimi mwanadamu ameniumba kwa kazi maalum. Na ndio maana akatupa sikio la kufanya nini? La kusikia. Kumbe kusikia nako ni kazi mojawapo, ni kiungo kimojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo kuna watu ambao ni viziwi, hawasikii vizuri kidogo, wanakuwa ni tofauti na sisi, wanakuwa wana changamoto, inatumia nguvu kubwa ili kusikia. Ni kwa sababu gani? Kuna changamoto kidogo kwenye masikio yao. Lakini sasa tukija kwenye ulimwengu wa roho, 98% ya watu tu ambao Mungu ametuweka na tuliokoka, hatuna sikio la kusikia kile ambacho Mungu anasema kwenye maisha yetu. Huo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo Mungu alishawahi kuzungumza na wewe haujawahi kulitendea kazi? 98% wote hapa tunapewa taarifa na tunaisikia kile ambacho Mungu anakisema. Mungu anaweza akasema kitu kwa kupitia, unajua Mungu anaweza akasema na wewe kwa kupitia ndoto. Mungu anaweza akasema na wewe kwa kupitia Roho Mtakatifu akazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunashindwa kusikia? Nikuulize swali, jiulize, kwa nini ninashindwa kusikia? Ni kweli Mungu anasema, anatoa taarifa. Tunakuja kuona hiki kitabu cha Mwanzo. Kwa nini Adamu na Hawa walijificha? Kwa nini walijificha? Mungu anakuja kuuliza, anakuja kusema nimesikia sauti yako kwamba Mungu unatembea bustanini nikaogopa nikajificha. Ni kitu gani kilichosababisha mpaka Adam akajificha? Mungu si alikuwa anamuita? Kwani alikuwa anamuita Adam, Adam? Alikuwa anaita kwa ukali? Si alikuwa anamuita? Kwani Mungu alikuwa hajui kwamba Adamu alikosea? Alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka miangalie ili tujifunze kwa pamoja, tukubaliane sisi kama wanafunzi. Kwa nini Adamu alijificha? Kwanza, mimi nilichokiona, Adamu alijificha kwa sababu ya hofu. Inawezekana Mungu, kile kitendo cha Mungu kumuita Adamu kwamba Adamu, ilikuwa Mungu anataka mawasiliano ya karibu kati ya Adamu na Mungu. Lakini Adam akajificha, akapishana na lile neno ambalo Mungu analisema, alikuwa anataka kulisema. Inawezekana kabisa Mungu alikuwa anataka atengeneze katikati kwamba niweke msamaha hapa, nizungumze na wewe, tujadiliane. Mwanangu, nimeona Umekula tunda vipi? Adamu angejieleza kwamba Mungu, ni kweli nimekula tunda, ni kwa sababu ya 1, 2, 3, lakini yeye akasema nimesikia sauti yako nikaogopa nikajificha. Kumbe sauti ya Mungu. Kwa nini alijificha? Alijificha kwa sababu ya dhambi aliyoitenda ndani yake ilikuwa inamtafuna yeye mwenyewe. Akaona hastahili kuzungumza na yule mtu ambaye amemweka pale, kwa sababu yeye alikuwa ni mlinzi tu kwenye ile bustani, hakuwa na chochote. Lakini Mungu akampa umiliki halali kwamba hiki kitu ni cha kwako. Aliona hawezi kuendelea kustahimili dhambi ndani yake, ilikuwa inamtenda, inamuumiza. Kwa nini? Ile sauti iliyokuja ilikuwa ni sauti ya kitakatifu. Inawezekana Mungu alitaka kuzungumza naye, lakini kwa sababu ya ile dhambi inayomtafuna ikasababisha kuondoa. Inawezekana pia, nikatafakari sana, nikasema inawezekana pia Mungu kuna neno alikuwa anataka aliachilie kwa Adam ya kwamba sawa, kuna makosa hapa, basi fanya 1, 2, 3, mimi Mungu ni wa rehema, utaendelea kustahimili kwenye bustani ya Eden. Lakini dhambi kwa sababu ilimtafuna nyuma yake, tayari kulikuwa kuna uharibifu nyuma yake, ikamsababishia kuondolewa kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Sauti. Haleluya. Tunaelewana hapo? Sauti. Aya, ile Warumi 17, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa nini tunasikia? Imani. Kumbe pia tunakuja kuona kuamini pia kunatokana na kusikia. Mtu hawezi kuamini kama hajasikia. Na ndio maana leo tunasikia mtu anaweza akasema njoo, njoo sehemu fulani, njoo kuna upako, njoo kuna kitu fulani. Tayari tumesikia, tunaamini. Kwa wafanyabiashara tunasema hii nguo ni nzuri sana, hii nguo ni nzuri sana, ninaitengeneza biashara yangu kwako, ninaisifia, ninaiboresha kwa kutamka, kukuambia wewe ambaye unanisikia, mteja wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukivutiwa, hauvutiwi na nguo yangu, unavutiwa na maneno yanayotoka kwenye kinywa changu. Ile sauti kwamba hii nzuri sana. Hiyo ukishona unaweza ukashona penseli, ukashona suruali imemodo, ukashona suruali imebana imeachia. Lakini ni kwa nini mpaka ukapata imani ya kuchukua kile kitu ambacho kimetoka mikononi mwangu mpaka umekipata? Ni nini? Umesikia. Niulize swali, ni kitu gani ambacho Mungu amewahi sema na wewe akasema kabisa kwamba mimi Mungu nitatenda 1, 2, 3 kwenye maisha yako, alafu ukashindwa kuamini kile ambacho Mungu anasema, ukakimbia kama alivyokimbia mwenzetu Adamu? Mungu akakuita, akakuonyesha utukufu wake wa mbele, akakuonyesha namna gani wewe ulivyo kwenye miaka ya mbele. Mungu akakuonyesha mfano David, Mungu akakuonyesha umekuwa wa mataifa. Kila taifa na kila kabila, kila nchi inakufahamu. Jina lako linatukuzwa, linatajwa, kila mmoja analifahamu. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na imani, unasikia kabisa kwamba wewe ni Mungu. Ni kwa sababu ya kutokuitendea kazi, unakuta lile wingu linabaki hapa. Biblia inasema kama mvua ishukavyo kutoka juu na wala hairudi huko, ndilo neno lake. Neno lake ni sauti yake. Juma ngapi mchungaji akasema hivi, unaweza ukalirudisha neno? Nikasema njoo, unaweza ukalichukua lile neno njoo ukalirudisha kinywani? Kubaliana. Au maneno yote ambayo umezungumza unaweza ukarudisha kinywani mwako? Haiwezekani. Ni kwa nini? Ndivyo ambavyo neno la Mungu akishatamka, kaa ukijua kama alitamka vitu 6, 7, 8, 10 ziko hapa, ni wingu ambalo linatembea, hawezi akalirudisha. Tunashindwa kupokea ni kwa sababu shetani anakuwa anavidaka, si kana kwamba anakuwa anavitumia, havitumii, ila anavidaka, vinakuwa hapa kwenye, yani kwenye ulimwengu wa roho imeshaandikwa hiyo, mbinguni ishaandikwa kabisa, huyu mtu ni mbarikiwa. Lakini kwa sababu ya kutotendea kazi, kujadiliana, kuzungumza, kuhojiana, kujitafuta wewe kama wewe, ya kwamba Mungu amesema kwenye maisha yangu kwamba mimi ni mtu wa aina fulani, tunaacha. Unakuta tunacheleweshea ule muujiza ulitakiwa uwe ndani ya miezi 6, inakuwa ndani ya mwaka, ndani ya mwaka inakuwa ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 5 inakuwa ndani ya miaka 10.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja akatoa mshuhuda wake, akasema ya kwamba alikuwa anatoka sehemu akiwa anaelekea sehemu. Wakati anatembea akasikia sauti ikamwambia, tembea haraka uwapite watu walio mbele yako, upite wale vijana, wewe pita haraka uwe mbele yao. Aliposikia akasema kwamba hii ni sauti ya nini hii tena? Akajua labda ni ufahamu. Sauti ikajirudia ndani yake mara ya pili, pita hapo mbele, wapite wale vijana, tembea haraka, hakikisha unawapita wale vijana. Ikajirudia tena, akatii. Wakati anapita anasema hata dakika kadhaa hazikuisha, alivyowapita wale vijana, gari likatokea huko nyuma, magari yale makubwa yale, na kuna pembeni kulikuwa ni kama vile kuna mkaa, yakaenda yakabonda ule mkaa, mikaa ikarukaruka huko, yaani vitu vikatokea uharibifu mkubwa pale. Akabaki anashangaa, hey, ndio maana nilisikia. Ni kwa nini? Sikio la ndani la kusikia. Unafikiri ilikuwa ni akili yake ambayo ilimwambia kwamba afanye hivyo vitu? Hapana, alikuwa ni Roho Mtakatifu ndani yake, alikuwa akimpa ujumbe wa namna gani ya kufanya. Akapona. Tunakuja kujifunza ndani yake, unakuta alikusudiwa mauti, yeye hapo ndiye aliyekusudiwa mauti. Asingetii, ni kweli angeondoka, lakini kwa sababu ya lile sikio la ndani kwamba aliyemjulisha ni Roho Mtakatifu, na inawezekana ni Roho Mtakatifu ndio akaona amsukume tu kwamba hebu wewe nenda, bado una kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sauti ngapi ambayo umeisikia? Nina ushuhuda wa dada yangu mmoja, kila akinishuhudia ninatafakarigi sana, ninasema Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Kuna sauti ya kimungu, lakini pia kuna sauti ya kishetani. Sauti ya Mungu ni sauti ambayo imenyooka. Akisema kitu kwenye maisha yako amesema, anaga mambo mengi. Lakini sauti za mapepo, sauti za uharibifu zina maneno mengi, sauti za kukatisha tamaa, sauti za kuchoka, sauti za huzuni, sauti za kujisikia, yani sauti ambazo zinakwambia wewe ni nani. Na hata hapa mwingine amekaa hapa anasema leo wewe unaenda kulala njaa, au wewe leo unaenda uko upo tu, wewe leo usijui uko hivi. Ni ukweli kuna sauti watu wengine hapa tunasema sauti ya Mungu, lakini kuna mwingine anasikia sauti nyingine tofauti na ya Mungu. Sasa mimi dada yangu yule akawa anatoa, akawa anasema siku moja alikuwa amelala. Wakati amelala ulikuwa usiku ambao sio mkali sana wala sio mwingi sana. Usiku wake kuna mtu akamtokea. Yule mtu alivyomtokea akaanza kumtisha kwa sauti yake ya ukali. Anamwambia acha kucheza na maisha yangu, acha kufuatilia maisha yangu, acha kufuatilia vitu vyangu. Alikuwa na sauti ya kutisha yule mtu, ilikuwa anatokea ng'ambo. Alipokuwa anatoa ile sauti kumtisha, akaamka. Kumbe kuna sauti ya mapepo. Ni sauti gani ambazo tunaziamini? Wakati anaamka, yeye mwenyewe itakuwa alimuomba Mungu akatamka. Ni kwa nini yule mtu alimfuata usiku na alikuwa ni mchawi akamfuata usiku kumtishia? Kumbe wachawi wanajua siri iliyopo katika kutamka. Na ndio maana mtu anaweza akaenda kwa mganga, kunakuwa kuna chungu, sijui kuna pini, sijui kuna nini, anatamka ninamroga fulani asifanikiwe, asifanikiwe. Ni uongo? Ukweli. Kwa nini wanatamka? Tena anakuwa anatamka kwa ile nguvu, anatamka kwa kumaanisha anamloga mtu mwingine. Kwa nini alikuja usiku akamtamkia? Tunapata masomo mawili: nguvu ya usiku wa manane, siri iliyopo pia katika usiku wa manane, lakini pia siri iliyopo kwa kutamka. Kwa nini alikuwa anatisha? Laiti kama huyu angetetemeka ndani yake, tayari huyu angekuwa ameshinda na uharibifu ungetokea kwenye maisha yake. Lakini ni kwa sababu ule ujasiri ulio ndani yake ukasababisha kusema hey, hakuna utakachoweza kukitenda kwenye maisha yangu. Kumbe wachawi pia wanasema. Leo kuna sauti nyingine zinakuwa sio sauti za Roho Mtakatifu, zinakuwa ni sauti za mapepo tu zinatuandama. Tunasema ni Mungu anazungumza, kumbe ni mapepo yanazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Sauti. Tunaelewana? Kila mtu Mungu ametupa kusikia, kila mtu Mungu ametupa kuelewa, Kila mtu Mungu ametupa ufahamu wa kulielewa neno la Mungu. Sauti yako inatamka nini? Sauti yako inatamka nini, mtumishi? Ile Luka 1:42 inaelezea kwa habari ya Elizabeth na Mariamu. Elizabeth na Mariamu. Inakuja kuonyesha Elizabeth baada ya kusikia ile salamu ya Mariamu, kitoto ndani ya tumbo lake kikacheza. Nguvu iliyo ndani ya sauti. Kwa nini kitoto chake kilicheza? Ni sawasawa kiuhalisia mke na mume. Baba, nimesikia kwa watu wengi sana, unakuta baba anarudi nyumbani, katoto kanaanza kucheza, unasema umefika tu mtoto wangu anacheza. Ni ukweli au ninaongopa jamani? Shuhuda nyingi sana za watu ambao nimesikia. Kwa nini? Kuna uhusiano gani kati ya baba na mtoto aliye tumboni? Mtoto ana uhusiano na mama. Kwa nini mtoto tu yuko tumboni, ni mimba, alafu baba anakuja au baba akazungumza kitu, unakuta mtoto ana labda mzazi anaumwa tumbo linamsumbua. Kuna siku moja, kuna wakati fulani niliendaga kwa dada yangu, alikuwa ni mjamzito, tumbo lilikuwa linamsumbua sana. Alipofika baba yake akasema we tulia, akasema nimepona, sijui amelala, anapiga piga. Sasa wewe ni kwa nini alinyamaza yule mtoto? Kuna uhusiano gani kati ya ile sauti yake, sauti ya baba kwa mtoto aliye tumboni? Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaelewa sasa. Jiulize wewe mama, kwa nini wewe unaweza ukasema wewe nyamaza na asinyamaze na yupo ndani mwako na umeambatanishwa naye, lakini mtu mwingine ambaye ni baba akatamka kitu kwa ajili ya kile kiumbe chako, tena hata kama kikiwa kidogo, kinaelewa na kinatii, kinatulia. Kwa nini kinatulia? Sauti ya mamlaka, ungamanisho kati ya baba na mwana. Ijapokuwa wewe mama umeungamanishwa naye, lakini baba, kuna namna, kuna utisho, sauti. Ndio maana kitoto cha Elizabeth kilicheza, na Elizabeth tumboni mwake alimbeba nani? Nauliza swali, nataka majibu, utakuta wengine hatujui. Elizabeth tumboni mwake alimbeba nani? Alimbeba nani? Yohana Mbatizaji. Tumbo la Elizabeth lilimbeba Yohana. Alafu tena Luka hiyo hiyo inakuja kuelezea, ukisoma Luka ngapi? Malaika Gabriel akamtokea Maria akamwambia, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni malaika anatamka baraka kwa nani? Maria. Malaika huyo huyo alimfuata mume wa Elizabeth akamwambia, utakuwa bubu, hautasema. Kwa nini hautasema? Ili jambo jipya lizaliwa, utasema mpaka mtoto huyo anazaliwa, kwa sababu wewe ni mbea sana, unaongea sana, unaopoka. Mungu akakifunga kinywa chake kwa muda. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa sababu yule baba alifungwa kinywa chake. Kuna sauti nyingine Mungu anazisema sio za kutamka kwa watu muda wote. Wakati mwingine Mungu anaweza akakusema baraka yako kwako, sio ya kuiropoka muda wote. Kaa kimya, Mungu atende. Hiyo ni principle. Kwa hiyo hili fundisho la yule bwana aliyefungwa mdomo wake ilikuwa ni somo kwa sisi leo. Kaa kimya nitende. Mungu alivyotenda, alivyopatikana Yohana, sasa alifunguliwa kinywa chake na akatamka kwamba ataitwa Yohana. Kwa nini aliitwa Yohana? Ni kwa sababu Mungu aliona huyu kamdomo, nikisema nitende nimwambie hapa hapa, akienda nyumbani ataanza kusema wewe, Mungu amesema mwanangu nitazaa mtoto wa kiume katika hali ya uzeeni. Watu kwanza watamdhihaki, mwisho wa siku iwe kama Adamu, nimesikia sauti yako nikajificha. Leo ya kudhoofisha unadhoofisha na nyonya ule muujiza wako, unabaki dolo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ni mambo mangapi niulize swali ambayo Mungu amesema na wewe hapo ndugu yangu? Umeshayatangaza hata halijatokea. Yaani umeshasema halijatokea na utakuta alitokea kwa sababu kwanza uliombea, unasema Mungu amesema, Mungu amesema. Ulimwengu wa leo unaendeshwa na mambo mawili. Ulimwengu wa leo unaendeshwa kwa kutamka. Kile ambacho Mungu anasema ndani yako Na wewe unakipokea, unakitamka pia. Kuna kitu mimi nimejifunza sana. Ulimwengu wa leo ukisema kitu usiku wa manane, amka usiku wa manane, tamka. Ulimwengu wa leo ukisema na wewe mchana, majira yale yale ya mchana, tamka kile kitu. Ulimwengu wa leo ukisema na wewe hata kama saa 11 alfajiri, ukalala ukaota ukasikia sauti, majira yale yale katika maisha yako, tamka majira yale yale. Aisee, utamuona Mungu. Niulizeni mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mimi nilikuwa ninakishughulikia. Nilikuwa ninakishughulikia kila inapofika saa 8. Kila inapofika saa 8 ninaamka. Kila inapofika saa 8, namshukuru Mungu, yani imekuwa ni kama ndio maisha. Kuna kitu nikawa ninakishughulikia kila inapofika usiku. Ilikuwa kila nikilala usiku ninaota ndoto mbaya. Naota nakimbizwa. Nikija kushtuka usiku majira yale yale saa 8:15. Nikilala kesho yake saa 8:05. Nikilala saa 8:02. Nikasema usinitanie. Si usingizi unajaga kichwani. Nikasema sasa majira yale yale ambayo wewe unakuja usiku kunikandamiza mimi shingo yangu, tutakutana udogo wewe unakuja huko na mimi niko hapo hapo, tunachekana, nani mshindi? Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho umenenewa. Mtu unaona kitu kwenye ulimwengu wa roho, unaamka hivi, katika jina la Yesu ninakufuta Yesu, amen, unalala. Ulimwengu wa roho unatamkiwa kwa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujifunze hiko kitu. Fanya huo mchezo kuanzia leo. Wengi tunaota ndoto mbaya hapa, sio za Mungu. Na tunaamka asubuhi unakuta matumbo yanavurugikiwa. Ni kwa nini? Chanzo kilianzia muda ule ule. Na kuna watu mida hiyo hiyo ndio wanayoota. Saa 8 saa 9. Saa 8 saa 9. Wakati huo mida saa 8 saa 9 ndio muda ambao unakuwa ni mtulivu kati yako na Mungu. Shetani anajua hiyo siri, na ndio maana tunalala ovyo. Neno la Mungu linasema amka wewe usinziae. Tunasinzia sinzia ovyo usiku wa manane. Tunasinzia kwa sababu ni siri ambayo wengi wetu sisi ni wavivu, tunashindwa kutamka. Nikaanza kutamka kila unapofika wa muda niko macho. Kuna wakati mwingine ninakuwa ninaomba, ninasikia kabisa nyuma yangu kuna nguvu ambayo hata sio ya Mungu. Nageuka nasema, wewe uliye nyuma, ninakufukuza, unijue sikujue, labda unanijua afu mimi sikujui. Tunapambana, siali, tunapambana. Saa 8 saa 9 nalala, saa 8 saa 9 nalala, ikapotea mpaka leo. Hem, tumshangilie Bwana Yesu. Kwa nini? Ulimwengu wa leo, mida hiyo hiyo ambapo shetani anatamka kitu kwenye maisha yako, ndio wakati wa wewe kuamka na kupambana na kutamka. Wakati mwingine unaweza ukaona mimi ni mfanyabiashara dukani mwangu, unalala unaota ndoto kabisa, au unasikia sauti ninakuibia, ninakuibia, au mfano mzee wa kanisa, unakuja kuota ndoto na kusikia sauti za mapepo, unaona duka lako linahamishwa, watu wanalibeba wanaondoka nalo, alafu lakini ni duka. Unaamka unasema ni ndoto tu, sauti za mapepo ni ndoto tu, haiwezi kuwa. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho tayari wamekubadilishia. Wewe unauza pipi, wenzako tunaona unauza sijui bangi hapo, tunaona unauza mikoba, au wengine tunaona unauza utumbo. Yaani duka ni la vyombo au ni duka la vyakula, tunaona unauza utumbo wa ng'ombe. Tena tukipata tunasema wewe unauzaje vitu vimeharibika? Ni kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho tayari satellite ya kipepo iko juu yako vibaya na inakukamata ufahamu wako. Lile wingu la kimbingu lipo, unakuta lipo na unanenewa kabisa, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni mtu fulani mkubwa, liko linatembea, ni neno haliwezi kurudi kwa Mungu. Shetani analifunga. Shetani hana uwezo wa kuchukua eti kwamba Mungu amesema anakubariki eti Mama Jose, alafu shetani achukue kwamba aseme achukue alitafune. Hawezi kuchukua neno la Mungu, hawezi. Ila kitu kinachomfanya shetani aweze kukuweza wewe ni kwa sababu hujaamua. Na ndio maana tunapoomba tunasema kwa jina la Yesu, kila aliyeshika hatima yangu achia. Ndio unakuta mtu mwingine anapiga kelele. Kwa nini? Si tunatamka mali zangu. Unakuta mwingine anasema mikono inawasha. Kwa nini mikono inawasha? Shetani ana uwezo wa kuchukua mikono yako, ila tu anakuchezea kama mchezo, kwa sababu wewe ni mzembe wa kujitafuta kwa wengine ambao Mungu anakupa taarifa, kwa watu ambao tumekuwa kiroho. Kwa hiyo unakuta anakuchezea hapo hapo, mko tu mnacheza hapo hapo.
Hana uwezo wa kuchukua baraka zako. Mungu amesema nitakupa gorofa. Shetani ana uwezo kulichukua gorofa yako eti kusema hawezi, ila analiogopa lile neno linatoka. Neno linatoka na lina moto. Biblia inasema neno la Mungu lingali hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko wewe wote ukatao kuwili, tena linachoma. Kumbe ni neno la Mungu. Kwa hiyo likitamka kwenye maisha ya mtu inakuwa, na ndivyo ilivyo. Tunafeli wapi? Tunafeli wapi? Naomba kuuliza swali. Watu tuna ndoa. Kilichokufanya uambatanishe na huyo mume au mke ni kwa nini? Ni kwa sababu ndogo sana. Ulisikia sauti, nakupenda, wewe ni mzuri, hakuna mwingine kama wewe, siwezi kulala bila wewe. Ikakufanya uachane na wazazi wako, uende ukampende yeye, ukalale naye chini. Kitu kidogo sana, sauti yake. Mwingine utakuta alikudanganya, lakini ule sauti ya ushawishi ikakufanya leo na wewe na yeye mko pamoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yake, yaani sauti yake tu, wewe ni wangu, nataka nikuoe, malkia. Alikushawishi kwa maneno yake mazuri na matamu. Sasa kama mwanadamu anaweza akakushawishi kwa maneno yake mazuri na matamu, ukamkubali, ukakubali kuzaa naye watoto wote ulionao, ni nini? Alikushawishi, sauti yake ilipenya, ikakufanya hadi unalala unawesuka. Kuna wengine sisi hapa unakuta ukaambiwa kitu, we binti ni mrembo, ni mzuri, hata ukilala usiku unajikuta tu umelala unacheka, ile sauti inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Au mtu akakwambia umependeza, ile sauti inarudi. Ni kweli, yaani huo ni ukweli. Mtu akakwambia wewe ni mzuri, nataka nikuoe wewe wangu, kama haujaamua kusimama kwenye nafasi ya Mungu, yaani unaweza ukakaa hivi ukacheka, yani ukajiona wewe, yani ile, yani Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Sauti ya ushawishi inakushawishi, inakushawishi kiasi kwamba ukakubali. Lakini pia kuna sauti nyingine zilisababisha leo mtu na mtu aongei. Nilisikia, tangia nilivyosikia amesema vile, mimi na yeye basi. Yule fulani hapana, nilisikia. Nilisikia. Mwingine anasema fulani aliniambia, mimi kimeniuma sana. Tujiulize, ni nani ambaye uongei naye kwa sababu ya kusikia? Ulisikia kabisa fulani amekusema hivi, fulani amekusema hivi, ukalipokea ile moyo, jambo ukaliweka moyoni. Ni nini? Si sauti, sauti ya uharibifu hiyo. Hujaamua kuachilia moyo wako kusimama, haujaamua kuachilia moyo wako kusema, haujaamua kuachilia moyo wako kutamka kitu kwa ajili, yaani kuachilia moyo wako kwamba Mungu, nataka kusikia sauti ya kimbingu. Lakini leo fulani na fulani hatuongei, mtu na huyu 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 na huyu, kazini tunafukuzwa. Kwa nini tunakosa vibali mitaani? Kwa nini? Sauti tu ya uchonganishi. Hiyo ni roho kamili. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yako yanasema sauti ya nani wewe mpendwa? Jiulize. Nakumbuka kuna siku moja ilikuwa ni Jumapili, tulikuwa hapa kanisani. Hiyo siku kuna mtoto mmoja nilimshika tu. Sikuwa naomba, sikuwa nafikiri, sikuwa wala yani kwenye hali ile kwamba labda ya rohoni, hapana. Lakini mama yangu nikasikia sauti inaniambia, unamuona huyu mtoto? Huyu mtoto yuko 1 2 3 4 5 6 7. Na wazazi wake hawajui, wanajua tuna mtoto, lakini hawajui kwamba tuna mtoto wa aina gani. Nikamwangalia yule mtoto, nikamwangalia na changamoto zake, nikamwangalia mzazi wake, nikamwangalia, nikacheka. Ila moyoni mwangu nilihisi kutetemeka. Sauti. Wakati tunazaa watoto wetu tunaona nimezaa, namshukuru Mungu amenipa mtoto. Ni sauti gani ambayo ilinena kwa ajili ya wewe mwanao? Ni sauti gani ambayo ilikwambia wewe kwamba huyu mtoto ni 1 2 3, kabla watumishi wa Mungu hawajatamka kwa ajili yako?
Sauti gani ilizungumza nyuma yako kwamba huyu ni wangu na 1 2 3? Leo tunashindwa kuisikia, tunajua tunapokea ni kwa sababu ya zawadi. Nikaangalia ile siku nikasema, Mungu ninakushukuru. Ikabisa nianze kuomba. Nikasema kuna sababu. Nikaanza kuomba kwa yule mtoto. Kadiri nilivyoendelea kutamka kwa yule mtoto ndivyo taarifa zake. Yaani ni kama vile mtu anakuambia huyu yuko hivi, akifika hapa atakuwa hivi, akifika hapa atakuwa hivi, akifika hapa atakuwa hivi, lango lake litakuwa hivi, yaani itakuwa hivi. Nilimshangaa sana Mungu. Nikasema ndio maana shetani alikuwa anataka afunge. Sauti ya shetani ilikuwa inataka ianze na yeye mapema akiwa mdogo, ili leo tusije kesho huko tusipate fanya 1 2 3 kwa ajili ya kizazi chako. Mungu anapenda kusemezana. Sauti yake, sauti ina nguvu. Ndio maana leo ukimwita mtoto chizi wewe, unaweza kuwa umetamka, lakini lile neno limeishi. Ni kwa sababu hauwezi kulirudisha, hauwezi. Leo uchizi inakaa juu, inaelea elea, inamtafuta tu siku yake moja, akichanganyikiwa inachanganyika na kidogo ule uchizi. Mwisho wa siku nakuta mtoto anakimbilia kwenye mavitu ya ajabu. Mimi sijazaa mtoto wa namna hii. Mtoto anakimbilia kwenye mavitu ya ajabu, nakuta masigara, uhuni. Ulitamka vitu. Wewe mjinga nini? Ndio anakuwa ndende ndio hivyo hivyo. Leo ujinga inamfuata. Sauti tunazotoa. Bwana Yesu asifiwe. Kimepona. Hebu tafakari. Tafakari mambo yote ambayo Mungu amekutendea. Nyuma yake kuna sauti ilisikika. Nyuma yake kuna sauti ilisikika. Nyuma yake kuna sauti. Alafu kingine nikaja kuelewa. Sauti ya Mungu ikisema na wewe inakutafuta. Yaani kuna namna inakutafuta. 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 Kwa Mungu anaweza akasema na wewe kwa habari ya kubarikiwa kwako, anakutafuta. Utachukua attention gani ili kuifikia ile baraka ambayo Mungu amesema na wewe? Inakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Au utakuta kuna wale watu ambao wamekaa sana, labda wapo kwenye maugomvi. Ushawahi kuona ugomvi kati ya mtu na mtu, afu mtu akasema wewe tutaona. Hamjapigana hapo. Kuna namna yule mtu atakayesikia kwamba tutaona, kuna namna kuna kudhoofika, ameniambia tutaona. Au mtu akakwambia nitakachokufanyia hutakuja kuamini maishani mwako. Hivi mtu akikwambia hivyo utajisikiaje moyoni mwako? Utakuwa na maswali mengi. Hilo neno litakutesa, litakudhoofisha. Kumbe mimi ambaye nimekwambia sina nguvu, ila kinywa changu kilivyotamka kwa ajili yako kukutishia tu inakufanya udhoofike. Au nikakwambia nitakuja kwako saa 6 nisikukute, nikikukuta ama zangu ama zako. Neno ama zangu ama zako, wewe utakaa? Tuseme ukweli, mtu anatokea hapa anakwambia ama zako ama zangu, utakaa? Tafuta sehemu ukajifiche. Sura yangu na yako zikiambatana, nitakuning'iniza. Utakubali kuning'inizwa wewe? Au maisha yangu unayapenda? Sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sauti. Kuna mtumishi mwingine akatoa ushuhuda wake akasema alikuwa sehemu fulani na watu na wenzake, akawa amepaki bodaboda yake pembeni. Wakati wamekaa pale wakizungumza tu, akasikia sasa tunaambia toka hapo, toa na ile bodaboda ukakae pale sehemu ambapo alielekezwa. Alivyofanya kile kitendo cha kutoa tu ile kitu chake kwenda pale, anasema ilitokea ajali ya kutosha tu.
Alitii ile sauti ya Mungu. Ni mambo gani ambayo Mungu anakuambia hujawahi kutii? Mpaka unakaa hivi unasema ni kweli mimi nilishawahi kuona hiki kitu kwenye ulimwengu wa roho. Kwanza sikuamka kukabiliana nacho katika masaa yale yale, lakini pili sikutamka kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari. Ni kitu gani ambacho ulishawahi kuona au ukasikia, au ni sehemu gani ambapo Mungu alishawahi kukuvusha kabisa, alafu ukajua kabisa hapa ni Mungu, na namna ulivyo unajua mimi ni Mungu hapa, hakuna mwingine. Tafakari kwa sekunde mbili. Tafakari matukio yote ambayo alikupata na kile ambacho Mungu alikitenda kwenye maisha yako, ambacho kwa akili yako binafsi usingeweza kustahimili. Nimepata majibu ya matukio yako ambayo Mungu namna gani ametenda kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo vizuri, kinaelezea sana ile, kinasema nikasikia sauti, nikasikia sauti ikisema, nikasikia sauti ikisema, nikasikia sauti ikisema. Sauti tulisema ni token mojawapo, ni kete ya kumsaidia mtu kufikia kwenye hatima yake. Yaani ni moja kati ya kete yake. Ukiichezea vizuri unafanikiwa, ukiichezea vibaya unafeli. Sauti ngapi ambazo umesikia? Sauti ngapi ambazo akilini mwako kabisa unajua kabisa hapa ni Mungu aliniambia, ni Mungu alisema, ni Mungu aliniambia mimi hiki kitu, au hii ni sauti ya kipepo. Kanuni ni hii, watumishi wa Mungu. Unajua hakunaga kitu cha bure. Hakuna kitu cha bure duniani, wala katika ulimwengu wa roho hakunaga kitu. Mwambie jirani yako hakuna kitu cha bure. Mwambie tena, hajakuelewa. Kwa nini nasema hakuna kitu cha bure? Yaani kwenye ulimwengu wa roho nipe nikupe. Ulimwengu wa giza jamani, wenyewe unakupa tu, hausemi nipe. Nikisema wenyewe unakupa kivipi? Ulimwengu wa giza unakulazimishia wewe matatizo ya kupate, wewe umeomba matatizo. Ulimwengu wa roho unasema na wewe, ulimwengu wa Mungu nipe nikupe. Mimi ni Mungu wako, njoni tusemezane. Haya, daftari hili hapa, nataka nini? Baba, nataka kitu fulani. Sawa sana mzazi kwa mtoto. Mama, niletee hiki. Sawa. Si amejibu hapo. Lakini ulimwengu wa giza wenyewe unakupa. Ni mambo mangapi ulimwengu wa giza unakupa wewe? Mikosi umekupa, njaa umekupa, kukataliwa umekupa. Yaani unakupa tu, unakulazimishia vitu ambavyo sivyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kushindwa kusimama kwenye ile nafasi ya kutamka. Tunaongelea kwa habari ya sauti hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kuitamkia ulimwengu wako wa roho, ulimwengu wa roho wa giza unakutamkia wewe. Ndio maana unakuta wachawi usiku, unaota wachawi wanakukanyaga, unaota vitu vya ajabu. Ni kwa nini? Ulimwengu wa roho unakutamkia, unalazimisha kukutamkia mabaya. Lakini neno la Mungu linasemaje? Mabaya hayatakufanyeje? Hayatakupata. Neno la Mungu limesema mabaya hayatakupata. Lakini ulimwengu wa leo unasema mabaya yakupate. Vinakuja vitu kwenye ulimwengu wa leo vinapambana na hatima yako. Ushtuki. Haushtuki. Kwa nini kwenye ulimwengu wa leo unapambaniwa sana wewe? Haujai kujiuliza kwamba mimi ni nani? Unatamka ulimwengu wa leo unakutamkia wewe vitu. Jiulize, Mungu, mimi ni nani? Mbona vinapambana sana na maisha yangu? Mbona mimi sijawapa vitu? Mbona mimi sijawapa mashetani vitu? Kwa nini wao tu wananipa? Tena wananipa kwa kunilazimisha, wananipa kwa kunisukasuka, wananipa ili macho yangu yatoe machozi. Hapana. Mungu umesema ya kwamba hakuna neno lililo gumu la kumshinda nani? Hakuna neno lolote lililo gumu la kumshinda Mungu. Tuna maandiko jamani, tumekariri au tunaishi kwa sababu hatuna maandiko? Kila changamoto unayoipitia ina neno lake la kuipiku hiyo changamoto yako.
Na ndio maana Yesu mwenyewe, Yesu si alikuwa Mungu? Kama Yesu alikuwa Mungu, wapendwa, kama Yesu alikuwa Mungu, shetani si alimfuata? Sasa kama Yesu tu alifuatwa, sababu wewe ambaye unalala saa 12 mpaka saa 12, akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, hebu badilisha jiwe hili liwe mkate. Shetani alijua kabisa yule ni Mungu. Alijua kabisa yule ni Mungu. Lakini akaenda kuchokoza pale pale. Yesu akamjibuje? Imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate peke yake. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya majibu ya huyu mwamba. Alimjibu, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate. Huyo ni shetani. Haya, wewe, mimi, tunatamka nini kwa habari ya uzao wetu? Tunatamka nini? Tunaomba nini kwenye ulimwengu wa roho? Kwa sababu unapoomba kitu kwenye ulimwengu wa roho, ile sauti inakuwa inadumu kwenye ulimwengu wa roho mpaka yale majira yale yatakapofika. Yaani kwenye ulimwengu wa roho unanenea, unaomba sawa sawa na mahitaji yako mbele za Mungu. Kwa unaweza ukaona leo unamuomba Mungu gari la milioni 120. Ukaona unafanya kitu cha mchezo, lakini ukweli ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho taarifa yako ipo tu inasubiri majira. Na namna gani unachapa kazi? Sio kwamba unaomba inakaa tu hapa afu unalala na kuamka. Haiji hiyo kitu. Hakuna kitu cha bure. Unaomba leo kwa sababu ya kesho yako. Kwa wadada, kwa mabinti sisi ambao bado hatujaolewa, unaomba leo familia yako ya kesho. Unaomba leo kwa kutamka watoto wako wa kesho. Unataka watoto wa aina gani? Au ndo Mungu nipe ndoa, nimechoka mimi, nimeshindwa kuvumilia, nisije nikakutenda dhambi. Lakini hautamki. Unaomba nini? Tena watu wenye fursa kubwa ni sisi ambao bado hatujafika mbali sana, kwa sababu leo tuna uwezo wa kuumba chochote na kikawa kwa ajili ya kesho yetu. Watoto wetu tuliowabeba tuna uwezo wa kuwaumbia leo kwa ajili ya kesho yao. Ile sadaka wakiangalia, shetani akitaka kusema tu kitu, unakuta radi inampiga pa, inasema kuna sadaka yake iliwekwa mwaka 1900 na mzazi wake fulani fulani, awepo duniani au asiwepo. Na ndio maana leo unaweza ukaona kuna mtumishi mmoja alisema ya kwamba kuna wakati alikuwa akiomba akamuuliza Mungu, umenibariki kila kitu, sijawahi kupata shida, sijawahi kupata changamoto, kwa nini mimi umenipa raha hivi? Unajua kuna watu wengine wanamuulizaga Mungu kwa kumshukuru kwamba Mungu, mimi umenipa raha za kutosha, kwa nini mimi sinaga mambo mengi, changamoto? Jibu ambalo alilopewa akaambiwa ya kwamba mwaka 1900 na mama yako wewe mzazi, wakati upo tumboni una mwezi wa pili, alikutolea sadaka mbele yangu, akakuumba ni namna gani anataka uwe. Ndio maana ulivyotoka maisha yako yakawa mtelezo. Kwa sababu gani? Na mamake ni alivyojifungua akafa, lakini amelelewa kwenye mikono ya watu. Lakini tangia amelelewa kwenye mikono ya watu, tayari ulimwengu wake wa roho kila kitu, kuna mtu alitamka kwa ajili ya maisha yake 30 mbele, akamtolea sadaka, lile neno likaishi, akaishi yale yale maisha ambayo nyuma yake kuna mtu alitamka kwa ajili yake. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Nyuma yake kuna mtu alitamka. Nilitoa ushuhuda wa rafiki yangu. Mungu alimpa njia ya namna ya kumpata mwenza wake.
Kitu ambacho kilimfanya rafiki yangu apate yule mwenza wake ni kwa sababu ya kusikia. Roho Mtakatifu alimwambia nenda. Huyu alivyosikia akaenda, alivyoenda akarudi kwa Mungu tena. Mungu, umeniambia niende, nimeenda. Nipe njia, ninamuonaje yule dada? Nipe ukaribu kati wangu mimi na yule binti, ninamuogopa. Nipe njia. Mungu akampa njia. Alivyompa njia mara ya pili, akatoa sadaka, akaambatanisha na neno lake. Neno la Mungu linasema ninaliheshimu neno langu nipate kulitimiza. Mungu hasemi kitu pasipo kutimiza kitu. Akaenda kutoa. Alivyotoa ile sadaka akamuuliza Mungu, nipe njia. Mungu akampa njia mpaka akampata. Utii, na alisikia sauti ya Mungu. Mungu wake, na alielewa huyu ni Mungu wangu, ndiye yule Yesu ambaye mimi nilimtafuta na nikamuona. Kwa nini hatusikii? Wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Neno linapita linaishia hapa tu, lakini kusikia mabaya, vitu vibaya vibaya, linapenya linakaa kwenye ubongo wa mwisho. Lakini vile ambavyo Mungu anasema havipiti, havipiti. Masikio yetu yamefumbwa, adui amechezea fahamu zetu. Namna ulivyo hivyo ni wewe kweli. Mungu alikwambia utakuwa hivyo. Namna ulivyo hivyo ndivyo ambavyo ulitakiwa uwe hivyo. Namna ulivyo ndivyo ambavyo ulitakiwa uwe wewe hivyo. Sawa, nina kila kitu. Ni kweli Mungu alitaka uwe hivyo? Sio kweli. Biblia inasema ya kwamba kwenye ile Petro ya pili 1:4, ametukirimia ahadi nyingi mno za thamani, ili kwa hayo tupate kuwa washirika wa tabia za kiungu. Kumbe ni vitu ambavyo Mungu amevikirimu kwenye maisha yetu, ametukirimia. Kumbe ahadi ya Mungu kwenye maisha yako Mungu ameshaikirimia, alishasema, na ndivyo ilivyo jamani. Hatuoni tu, hatusikii, hatujaamua kupambana. Hebu anzisha kazi ya kuamka usiku wa manane. Ukiona taarifa amka, omba. Anza dakika 5 omba. Anza utakavyofanya leo sio utakavyofanya kesho. Ulimwengu wa roho unajengwa na wewe mwenyewe. Namna utakavyojibidisha ndivyo namna ambavyo utakavyotengeneza mbingu yako na utakavyotengeneza maisha yako hapa duniani. Mungu hajatuumbia njaa. Neno la Mungu limesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwani leo tunalalamika sana? Kuna wakati mwingine inatakiwa Mungu aseme na mioyo yetu, atupe maelekezo thabiti na maisha thabiti kwamba hapa tunatakiwa kukanyaga. Mwanangu, hapa usikanyage. Ni pazuri lakini sio pazuri kwako. Mwanangu, hapa hapana. Pale ndiyo nimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo ambapo nimekupa. Na ndugu zangu wengi sana ni wakulima. Wengi mno wakulima. Kuna ile hali ya kutamkia zile mbegu ambazo tumezinunua kabla ya kuziweka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkulima, mama mkulima, dada ni mkulima. Na wengi wetu hapo wanakuwa wanalima. Ile mbegu ile ambayo tunanunua dukani ile tunanunua, tunaiweka. Kabla hatujaiweka kwenye ardhi, tunaitamkia hata kwa kuifungia. Yaani ni siri moja kubwa sana. Nilipopata hiyo nikasema, mimi Mungu nilichelewaga wapi? Ni ile tu bado hela sina, hela ziko kwenye ulimwengu wa roho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati najifunza mpaka nikawa najisikia raha. Nikasema nilichelewa wapi? Ni siri hiyo ya ajabu sana. Yaani ni siri ya ajabu ambayo mimi nimejenga nyumba yangu ina vyumba vya wapangaji. Wakati najenga nyumba yangu kabla sijamweka mtu, mimi mwenye nyumba, mfano mwenye nyumba yote hapa, unatamka hii nyumba mtu atakayekaa hapa, sitaki anisumbue.
Mwenye nyumba nitakupa hela sijui kijao, sitaki, mimi na njaa ya hela. Unaitamkia nyumba yako kabla mtu mwingine hajaja. Hilo ni kama zindiko, unatamkia tena kwa sadaka, unafunga. Unafunga hata siku mbili wewe kuiombea hiyo kitu ambacho umekipata. Mimi nina vitu vyangu vya thamani vya biashara, ninaviombea kabla sijaviwakilisha kwa watu wengine kuviona. Yaani ninaponunua labda mbegu, yaani unafunga hata masaa 24 siku moja, unajifungia, unatamka, unatamka, Mungu, hii mbegu itakayokaa kwenye ardhi ile. Alafu sasa kitu kingine nilichojifunza, kwa mfano, kuna tamani, wengi tunatamani kupata vitu, tunatamani kupata viwanja, tunatamani kupata mashamba. Unaiendea ile ardhi ambayo unaitamani iwe, unachota mchanga, unaenda nayo nyumbani. Kila siku unatamka kwa jina la Yesu, mimi nitakanyaga ardhi ya sehemu fulani, nitanunua kwa jina la Yesu. Unaondoka zako unarudi, nitakununua wewe mchanga nilikuchukua pale miwili, nitakununua kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho ni kitu kimoja cha imani kubwa. Kuna mtumishi mmoja alitoa mfano wake mtandaoni, Tony Kapola, mke wake, akasema kwamba kuna wakati gesi iliisha, mume wake akapuliza fu, gesi ikaja kwenye mtungi, wakatumia wiki, watu walidhihaki sana lile. Ni kwa sababu Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Jamani, hakuna mtu mchawi kama mlokole. Watu wengine hawaingii ndani. Mlokole ni mtu mmoja anaweza akatamka kitu na ikawa. Hakuna mtu mchawi kama mlokole. Yaani mlokole mtu akisikia, ndio maana unaweza ukatembeza mlokole yule, mlokole yule. Wakati nakuja hapa nikamsikia mdada mmoja anasema, anamwelezea mwenzake, hao walokole wanaombaje? Akasema mimi nilienda kwa mchungaji fulani, dakika moja nyingi nimeanza tu baba baba baba, nakuja kufunika macho, nakuja kufungua, nasikia amen. Wanabeba mikoba wanaenda nyumbani. Alilala. Bwana Yesu asifiwe. Ni namna gani unautumia ulimwengu wako wa roho kwa kutamka, kwa kuomba wewe? Tutashangaa hii muujiza wa gesi, lakini ndivyo ilivyo. Unaweza ukatuletea muujiza wako wewe hapa hapa, mtu mwingine asielewe. Kuna watu tumepata kimiujiza. Nina dada yangu mmoja tena yupo hapa hapa, alisema hivi nyumbani kwake alitamkia ardhi yake, akasema mahali hapa ninataka malumalu. Akasema malumalu mahali hapa, nyumba hii ina malumalu, ina malumalu jikoni, sebleni, mpaka sijawahi kusahau. Ni dada Glory alisha kushuhudia, akasema mimi nilikuwa natamka na ndivyo ilivyokuwa. Zimekuja nyumbani mwake kwa watu ambao tumeenda. Ni kwa nini? Alitamka kwenye ulimwengu wa roho. Hakuwa na hela, lakini alijua ile thamani ya Mungu wake, kwamba Mungu wake ni mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Unamtumiaje mwamba wako wewe? Tusiende kuomba kwa Mungu kizembezembe. Kuna wakati mwingine tunaenda kutoa sauti zetu kwa Mungu sio za kulalamika. Tunasema ye Mungu umesema, njoni tusemezane, mimi ninakutaka. Kuna baba mmoja anapenda kuongea sana kiuni, Yesu mwamba sio mwamba. Watu wakia mwamba. Anaongea kwa aina fulani hivi kwa watu wa aina yake yani. Kwa nini? Yesu ni mtu mmoja wa hatari sana. Tunaombea, unapoweka ardhini mbegu yako, unashangaa inastawi kupita kawaida. Tutakaponunua mbolea kwa ajili ya kumwagilia, tunaitamkia wewe dapo. Yaani kama ulitakiwa utoe moja moja, ukatoe kumi kumi. Utakiwa ufanye, unatamka. Lakini leo tunaona kama vile mchezo, haiwezekani. Inawezekana. Na ndio maana wanaopokea, ukweli ni kwamba inawezekana kuna wengine Mungu amewabariki sana, wana pesa, sio kwa sababu ya Mungu wao, ni kwa sababu ya Mungu wetu Yesu. Anacheza mule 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 mule, hajui kuomba, hajui kitu chochote, lakini kwa sababu anaamini lile neno litokalo kule Kwenye madhabahu ya Mungu wake, Mungu aliye hai, anaamini. Ndio maana mtu anasema niombee, niombee. Kwa nini niombee? Kuna mtu mmoja nilimwambia Ijumaa, alikuwa amekuja, itakiwa kuwa kuna mkesha, haukuwepo. Akawa amekuja, nikamwambia hivi, unatakiwa uanze kutamka, Mungu ameshatenda kwenye maisha yako, tamka. Sema hivi, wewe kitu fulani tayari mimi niko na wewe, wewe utanifuata tu. Wewe unaichelewesha chelewesha, unakaa na karatasi, mimi ninakaa na hati miliki. Yaani wewe ni wa kwangu, usinicheleweshe. Unachelewesha nini? Mbingu zimeshaachilia. Kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni, hiyo ni baraka ya Mungu totally. Tunatumiaje baraka za Mungu wetu sisi? Ndio ile Mungu anaachilia mvua, wengi baada tuogelee, tunaenda kukaa pembeni, tunajikunguta na nini, tunatoa yale zile baraka tunazikausha. Wakati Mungu ameachilia mvua hapa, Mungu ameachilia mvua hapa, inatiririka inatiririka. Lakini yale maji ya baraka hatuyataki tu, tunaenda kuchukua nani, tunajikausha. Alafu tunapojikausha hapa, wenzetu tunaona wale wanaanza kwenda, tunaanza kusema yule analinga yule sasa hivi. Hapana, sauti ya Mungu wake anaitambua. Kama ambavyo mtoto anaielewa sauti ya mama yake, kwa nini sisi watoto wa Mungu tushindwe kuielewa sauti ya Mungu? Hayo masikio yana shida gani, mtumishi? Kwa nini hauko tayari kujigharimu kuombea fahamu yako, kusikia kile ambacho Mungu anasema na wewe? Kazi ni nyepesi sana, tunaifanya kuwa ngumu kwa sababu gani? Masikio yetu ni mazito. Iwe ni kama vile assignment, iwe kama vile assignment, kama vile kazi, zoezi kwako, ni kama vile homework. Anza kutembea katika hiyo mtiririko. I say, kuna watu watakuogopa kwa sababu ya maneno ya kinywa chako yanayotoka ndani yake yamejaa moto na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tu mwenyewe wakati ambapo anapita kwenye majaribu akasema, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Utakuta alilia sana, lakini yawe ni mapenzi yako, isiwe ni mapenzi yangu, ikikupendeza. Alitoa sauti kwa Mungu wake ya maumivu ya kumbembeleza Mungu. Inawezekana Yesu hapo alikuwa anambembeleza Mungu, nenda kupigwa misumari ya mikono mimi inavyouma, moto tu ukishika hivi, tuko hivi, nikijikata tu na kiwembe sembuse msumari. Mungu, hali ya wanadamu ikamvaa, akatoa sauti yake kumwomba Mungu. Ni sauti gani ambayo ushawahi kutoa kutamka kwa ajili ya mbingu yako? Ulitoa sauti gani wewe kwa Mungu wako? Ulishia kumwambia Mungu kwamba Mungu umeniahidi hichi kitu, kwa nini hakitimii? Mungu, toa sauti. Na ndio maana watumishi wa Mungu wanasema omba, omba, tamka. Kwa nini tunatamka? Ni kwa manufaa yako, kwa sababu unajitengenezea wewe mwenyewe, unajitengenezea lango lako la baraka, sio kwa manufaa yetu. Utakapofanikiwa, si unafanikiwa wewe? Utakapoendelea huko utakuwa unaendelea wewe. Siri iliyo. Na ukuta mwingine anaomba yuko hivi, kinywa kizito. Yaani unaweza ukamkemea kinywa ni kizito. Kuna wakati mwingine ukiamka usiku, kama hauwezi kuomba, kaa tu macho, majira hayo hayo wewe kaa macho. Shetani anaweza akakufinyilia wakati uko macho. Hawezi. Wakati uko macho, majira hayo ambayo unapata hizo taarifa, uwe macho, alafu ni shetani hawezi. Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu atufanyeje? Atusaidie.
Huu ni wakati wa kuambiana tu ukweli, sio wakati wa kusema kwamba ninakuombea mtumishi. Ulimwengu wa roho unaanza na wewe. Mwambie mwenzako ulimwengu wa roho wako kuumba kitu. Mwambie hivi, kuumba kitu kunaambatana na wewe. Mwambie ulimwengu wa roho unaambatana na wewe. Kile ambacho unatamka ndicho kinakuwa. Kuna mwimbaji mmoja akaimba, vile unavyokili mama ndivyo utapokea. Ukisema ugonjwa huu ni wangu na utakuwa hivyo. Ukisema sisi hatuolewi na utakuwa hivi, yani na utakuwa hivi. Yesu anakaa pale, hiyo kesi haijui. Lozi akasema naona kama maono ndivyo ulivyo, Mungu ndivyo alivyo, na sisi wengine ndivyo ulivyo. Kwa sababu gani? Unajiroga mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako. Yaani mwenyewe Mungu anakaa anasema huyu hata akija kusema kunilalamikia mimi sitendi chochote, mkono wangu hauwezi kwenda kwa mtu ambaye hawezi kutumia kinywa chake kama fursa. Kinywa ni fursa jamani, na ndio maana hatulipii chochote. Ndio maana kuna watu wana vipaji vya kuongea jamani, mtu anaongea utasema, "Ii, huyu anaongea hivi kama sijui charahani," wengine wanasema. Lakini Mungu ametupa nguvu, yani ameangalia amesema huyu katika vyote kuomba hawezi, kufanya hiki hawezi, basi ajibariki mwenyewe. Hiyo ndio tokeni ya mwisho. Basi ajibarikiji mwenyewe. Sasa wewe naye baadaye ujibariki, unaanza we komo hilo kama barabara sijui nini nini nini, unaanza kutamka tamka. Sasa Mungu anakaa pembeni, shetani anasema unaona mtumishi wako, kama alivyosema kwa Ayubu. Mungu alimwambia Ayubu, unamwona mtumishi wangu Ayubu? Aliyekuwa mkorofi ni nani hapa? Shetani ndo alimwanzaga Mungu au Mungu ndo alimwanza Ayubu? Shetani. Kwa tunaosoma kitabu cha Ayubu, aliyemwanza mwenzake nani mgomvi? Mungu alikuwa ni mkorofi kwa shetani. Alijivunia Ayubu, na ndio maana akashindwa kuhimili zile hisia zake, akaona amwambie shetani, oe, unamwona mtumishi wangu Ayubu. Ndivyo ambavyo sasa badala Mungu amwambie shetani kuhusu wewe, shetani sasa ndo anamwambia unamwona fulani, Mungu Baba. Mungu Baba anabaki kimya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengi sasa hivi sio Mungu kwamba ndo anajivunia sisi amtambie shetani, ni shetani sasa. Na alivyokuwa mkorofi shetani, utaushangaa shetani anamwambia Mungu, yani hajachokozwa haja nini, muone fulani huyu, muone gogomoka huyu, muone huyu mage huyu, amekuja kwako amekuomba. Alivyokuja kukuomba kwako huyo kakata kona, kaenda wapi? Kaenda ba, kapokea 2000 mbili vya wale wa baba wale wale, unamuona video inarudi kwenye ulimwengu wa Mungu pa anasema mwanangu mimi, katoka kanisani, anashika kichwa wa. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kumsikitisha Mungu kwa sauti zetu za kulalamika. Sauti za kulalamika zisifanye mpaka tukajirahisi sana kwa majirani. Yaani utashangaa majirani wengine wanakuona wewe una moto, kumbe wewe unaona wale ndo wana moto, wakati wao wanakuona wewe kama Mungu. Lakini haujifanyi kwa Mungu kwa sababu umejishusha thamani. Huna mamlaka, hauna sauti. Mungu anasema na wewe kitu fulani utendi. Mungu anasema na wewe kitu fulani ufanyi. Unapuuzia, unafunika, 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 unafunika. Moyo na ukuume kuanzia sasa, ukajisikie vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukakose amani. Yaani ukose amani tu kwa ajili ya Mungu. Uwe upate tu wivu ukukosesha amani. Utamani kujifunza. Usikose amani kwa sababu kwamba labda unalala njaa, hapana. Ukakose amani kwa sababu unatamani kujifunza, kuelewa Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Utamani kusikia sauti ya Mungu mpaka upate wivu kwamba najisikia vibaya, Mungu hajasema na mimi leo. Wiki nzima nimelala, Mungu hajasema na mimi. Hapana, hii sio kawaida. Ifikie hatua useme hapana, sio kawaida kabisa. Kweli mimi nimekuwa kukanyagwa mimi kila siku kucheleweshwa mambo yangu. Upatage wivu, ujishughulikie.
Ushughulike. Ukishughulika utavuka, utamwona Mungu hivi, utamwona Mungu hivi. Kuna watu nina uhakika watakufuata, watakuuliza umewezaje wezaje? Bwana Yesu asifiwe. Ifikie hatua watu waje waseme umewezaje ndugu yangu, hebu tupe siri, hebu umewezaje? Kuna pale nyumbani kwetu kuna majirani zetu mmoja akawa anasema nikawa nakuta wanajadili lile kanisa la pale, we ardhi hapo utapataje hapa mjini hapa upate ardhi kirahisi rahisi? Wale nyuma yao kuna mtu, yaani kwamba sisi tumesponsiwa na watu, tena wako serious wanabishana. Lile kanisa la pale huwezi kupata huko kirahisi, nani hivi tano huwezi kupata we kirahisi hapa. Wale kuna mtu nyuma yao amewasponsor. Sasa huoni kama iko ni kichwa kwamba mpaka wao wanaanza kujifikiria wale. Kuna mwingine anasema we walokole wanatoa kuliko sisi. Sisi tukiingia tu viatu vyetu tuna.